Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. It is on my bio. You can just text me through WhatsApp. I want to remind you there is a scammer using my pictures on WhatsApp. My WhatsApp doesn't have a photo. So guys, be very careful. This week I'm so, so happy because all my cases have gone through. I've remained with one that is pending, but I know by next week everything is going to be okay. So guys, I want to update this case of Riziki Jumwa Kompo. Riziki Jumwa alikuwa amefanya kazi Saudi Arabia for 10 years. I remember when the daughter reached out to me and a friend, they asked me to help me trace her. She went missing for almost 2 months, no communication. Na walikuwa wamenipatia namba ya mama mwenye alikuwa anamfanyia kazi, ambaye alikuwa ni dalala tu pale nje. So tukaanza kumtafuta. I always come back to the Lucky Mum family to appreciate the effort. It is not easy because this thing cannot be done by one person. That is why most of the time when our case has succeeded, even if it has not succeeded, I have to come and update and give the latest updates to the Lucky Mum family. So the good news is that she landed home safe. She was picked at the airport by the family. She's home now as we speak right now. She has recovered well. And now they were like, Lucky Mum, finally, our kin has returned home. We are so happy. The reason why I'm updating is that now that kuna watu wataona hiyo video akitafutwa kwa sababu alipatikana, alikuwa hospitali na akakuja akatolewa hospitali akakaa, ule mama akasema atamrudisha akipata nafuu. Finally alikuja akapata nafuu akarudishwa nyumbani. So she has landed home safe and sound. Saizi ameshaonja chakula ya nyumbani. So nataka kushukuru watu wa the Lucky Mum family, like God bless you so much, by the way, on my behalf, because you guys, Mungu amewaonekania tayari. You have a soft spot, just like the Lucky Mum and kind heart. We just want to make this world a better place for everyone. Mimi vile niliona amefika nyumbani nilidondoka na machozi ya furaha, because vile nilikuwa nimemwona pale hospitali, ile picha ya hospitali ilikuwa ya tisha sana, lakini vile nimemwona amefika nyumbani amesimama, nikasikia vizuri sana. Hiyo ndio furaha yangu. So watu wa the Lucky Mum family wenye mlituma salamu kwa yule mama mwenye alikuwa amemweka kwa nyumba yake, you did a great job. I reached out to that lady, by the way, she talked to me na akanitumia medical report, akaniambia she's recovering. But sasa the fun part is that wakati familia ilikuwa inamsumbua, alikuwa anawablock. Sasa hapo ndio shida. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni grace, because she didn't block me, lakini aliweza kunijibu na akanitumia, akaniambia she will be back in the next 3 weeks, atakuwa amerudi nyumbani. So we were waiting. Finally she is home and that is my happiness. Nataka kuambia mtu kama uko na kin wako, your sister is missing, your brother is missing, na anafanya kazi in the Gulf countries, just feel free, reach out to me, niambie Lucky Mum, tuko na mwenzetu amepotea maybe kwa muda, maybe jaribu. Sio mimi nitajaribu, tuko na timu kubwa inaitwa The Lucky Mum Family. Inaanza kutoka TikTok, inaenda Facebook, inaenda YouTube, na tunashirikiana kwa pamoja. So guys, the Lucky Mum Family, I want you to help me welcome Riziki back home. Mungu amtendee apate nguvu, aendelee na maisha yake ya kawaida. Na mimi nataka kuambia watu, ikiwa uko mgonjwa na unafanya kazi Gulf, usiseme ati wacha niendelee kufanya, maybe nita improve. If you feel like afya yako sio nzuri, you can stop working and go back home, because huwezi jua mipango ya Mungu. I'm so so happy, by the way. Hii kesi nimeona tu, yani nimeona kama ninaota, but I'm so happy that she's now home, safe and sound. Na maybe now atakuwa one of the Lucky Mum family members.
Tunamuombea mema, Mungu aendelee kumtia nguvu zaidi. Na wale wenye the friend who introduced me to the family, I know she's working in a different country. I also want to appreciate you for trusting in my service, because there is a lady who reached out to me and she's the one who introduced me to the family of Riziki Jumwa, and she told them like there is a lady anaitwa Lucky Mum anaweza kuwasaidia. Though watu walikuwa wanawapea messages zingine, wengine wanawadanganya, but waliniambia sasa tukianza kufuatilia atapatikana, atapatikana. Even for them they were in doubts, even me, because I didn't know where she was. But I thank God because hiyo ni kibali na nimeipokea. That lady who introduced me to the family, God bless you, because umekuwa kwa msaada, umekuwa wa msaada kwa hii familia. And the daughter, I want to tell you to be strong now that your mom is back at home. Na mama yako in any case akiona hii video ajue ako na watu wanampenda. Your daughter loves you so much. Na pia kuna watu walikuwa wanasema huyu ni kazini yangu, watu walisema amekufa, hajakufa. She's alive, she's back home, and now you can celebrate together as a family. So guys, thank you so much. Nimefurahi sana, mubarikiwe hadi mshangae. Ikiwa unataka kuongea na mimi, hakikisha unaongea na The Lucky Mum. Namba yangu tayari nimeshapeana. Kama hujaiona namba yangu, unaweza niambia Lucky Mum, mimi sioni hiyo namba, nitakupatia. Nitakupatia uweze kuongea na mimi. Mtu asikudanganye aseme yeye ni Lucky Mum, akwambie oh, tuma pesa fulani. In case mtu akwambia tuma pesa, tuma hata one bob uone kama itakuletea Debra Nyanchoka. Usipoona Debra Nyanchoka, jua huyo ni scammer, because I only have one name. So guys, thank you so much. God bless you. Bye.